Baby, au nikwambie kidogo. Wanasema gonye, ukipenda boga upende na ua lake, litambaye mpaka chumbani likazae. Ah, toto we. Halo halo. Twende basi na we naye. Nyimbo yenu kuimbia utaki tu. Naomba nisikize mke wangu. Huyu akitoka tena. Akitoka tena. Na unabaki kila kitu chako unaondoka. Wale wako atoke tena.
Basi basi baby.
Ai wewe mbona una adabu wewe? Watoto mbona mnakuwa akili una wewe? Ni babako nyinyi watoto mmefunzwa vipi nyinyi? Ah, nenda ndani kule. Pumbavu wewe. Ala, ni bibi wako. Wewe.
Amekuita baby huyu.
Yule kakangu ndo kamzosha vibaya. Ndio anamuitaga babake hivyo hivyo. Akili hana yule. Mimi niko ndani huko.
Haya, twende kazi. Maana unajifanya mjanja, ila kuna kitu nimeanza kushituka, hata kama sijui kusoma picha najua kuiona.
Yaani ule mlango wa jinsi ulivyo inavyoonyesha kabisa mwanamke hayupo. Na atakuwa ameenda wapi asubuhi hii? Huyu mwanamke huyu. Mbona kama nimeokota bomu? Wewe, njoo mara moja hapa.
Ehe, nakusikiliza.
Umetoka wapi asubuhi yote hii?
Ha? Kwani umetoka wapi?
Yaani wewe koti ulioni?
Kwani tetu ioni?
Kwa hiyo unaonekana wewe mwanamke umetoka kudanga sasa hivi, si ndio?
Nisikize mwanaume, tusichanganyane. Kila mtu na majukumu yake mjini. Si umenielewa? Wewe una kazi yako na mimi nina kazi yangu. Kwa hiyo tusifuatiliane.
Aha, eh. Ngoja nikunuse kwanza.
Tusichanganyane wewe mwanaume. Nitakuvuruga, nitakukela hapa nyumbani utapaona moto. Si umenielewa? Utatoka hapa utaenda huko huko ulipotoka. Tena usirudie hii tabia yako. Tusizoeane. Si mwanaume gani unanikela mimi? Mwanaume mbaya mchafu yani.
Huyu mwanamke huyu. Yaani sasa kashaenda kutumika usiku mzima. Ah, fana rudia mimi nyumbani asubuhi. Yaani kwanza harufu ni ile ile. Yaani ni ile ile harufu. Ah, sio mbaya lakini ngoja na mimi nikatafute pa kufia.
Oh, na bora nimekukuta hapa. Habari za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Bwana, hivi unavyoniona, yaani mguu huu namtafuta bwana wako. Bwana wako namdai pesa yangu. Yaani sasa ameshanizungusha mpaka nimeshachoka. Kwa hiyo bora ambavyo nimekukuta wewe, utanipa pesa yangu.
Unachokiongea unajielewa?
Naelewa. Sasa utaniulizaje ninachoongea naelewa wakati nakwambia bwana wako namdai pesa yangu? Na bwana wako alikuja kwangu kukopa pesa. Akaniambia mke wangu nataka aenda kasuke, ana shughuli. Wenzake wote wamependeza, kasoro yeye tu ndo ambaye hajasuka. Nikamsaidia yule bwana pesa. Lakini sasa hivi ananizungusha kama mpira wa kona.
Kwanza hizo habari za pesa sizijui. Ndo kwanza nazisikia. Kwa naona tu unanipigia kelele hapa.
Unajua pesa mpaka sasa hivi imefikia 40,000 na huu mwezi ukiisha itakuwa ni shilingi 50,000. Sasa basi hiyo pesa nitajua jinsi gani ya kuipata.
Hivi kaka, unajielewa unachokiongea?
Hebu nipishe kwanza, mimi na mawazo yangu hapa, nimechanganyikiwa, nimevurugwa na hisi na wewe, yani unazidi kunipandisha kichaa. Hebu ondoka kwanza. Sepa.
Okay, mi naenda. Ila
Yani kukaa pesa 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 nini? Yani pesa kitu gani jamani? Yani mnazidi kunivuruga, mnanichanganya.
Sasa dalali, mbona unanizungusha kila siku kesho kesho nyumba yangu utauza lini?
Na.
Sio namna utauza lini nyumba yangu dalali?
Ah, sasa ndugu yangu usiwe na haraka kaka. Naomba uvumilie wiki hizi. Wiki mbili tutafanya biashara. Sasa hivi hapa uliponikuta umeona hii hapa nyumba hii. Kuna mteja anakuja nataka nimuonyeshe. Kwa hiyo nikitoka hapa na mihangaiko mingine. Kwa hiyo wewe najua mpaka nimalize ni ndani ya wiki hizi mbili nitakuwa nimeshatulia, tutafanya biashara kaka.
Nisikie nikwambie, mimi nataka nyumba yangu niiuze. Naomba uniambie lini utauza nyumba yangu? Hii wiki mbili kesi mimi nishachoka.
Sasa ndugu yangu, kama unaona mimi nakuchanganya basi tafuta dalali mwingine.
Nitafuta dalali mwingine wakati dalali hapa mjini ndio wewe ninayekujua. Nani mwingine? Wewe ndio nakujua niuzie nyumba yangu.
Na.
Wewe ndio dalali ninayekujua hapa. Nitafute nani zaidi yako wewe?
Ah, sasa kama ni hivyo nataka tufanye biashara, vumilia wiki mbili kaka, wala sio nyingi, wewe vumilia tu wiki tuwili.
Hebu sikiliza kwanza.
Kaka.
Ile nyumba tunauza milioni 50. Sasa napunguza mpaka milioni 40.
Kwa hiyo unauza milioni 40.
40.
Ah, safi. Sasa kwa sababu na wewe umepunguza milioni 10, basi na mimi nakupunguzia wiki moja. Tufanye basi, univumilie wiki moja, tutafanya biashara kaka.
Vumilia jina la mtu hilo, lakini mimi nishalizika.
Hata dadangu alikuwa anaitwa Vumilia.
Haya.
Mbona kama unataka kunichanganya? Sasa mimi ndio dalali wa kimataifa, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akafanana na mimi. Si mbona kama inaita. Kaka, nakusubiri, niko kwenye hii nyumba, njoo chapu tufanye biashara na majukumu mengine kaka. Si umeona hao wanapiga simu? Ambia mimi dalali wa kimataifa.
Ah, mambo.
Poa.
Samani kwa kukuita. Naitwa Ezekiel. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Maira.
Maira. Oh, jina lako zuri kama we mwenyewe. Anyway, dadangu, mimi nimetokea kukupenda sana. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kama utanisikiliza kile ambacho nitakwambia.
Unanijua?
Lakini kumsimamisha mtu sio mpaka wewe unamfahamu.
Una ujasiri mkubwa sana. Utajisikiaje ndio umeita jini?
Jini hanaga bahati mbaya, kwa sababu lazima atanitengenezea mazingira ya utajiri. Manake nishachoka haya maisha. Nakopesha watu hela zangu, wanaishia tu kunikimbia. Sasa nikiwa na jini, basi litaweza likanisaidia.
Nilijua umeniitia kitu cha maana, kumbe ni upumbavu hapa. Sikia, siku nyingine usirudie tena kufanya hivyo. Ukiona mtu anapita, muache. Sio vizuri.
Ah, huyu mtoto ni ana balaa. Hivi ni mtoto wa wapi huyu? Hapa mtaani atakuwa mgeni huyu. Manake sijawahi kumuona. Nitapambana kadiri ya uwezo wangu mpaka nimpate.
Hivi mwanaume unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani umetoka kazini, umerudi mpaka nyumbani, unashindwa kuingia ndani kuniachia hela matumizi.
Utaishi hivyo hivyo utakavyoishi. Kwa sababu kama ulivyotoka asubuhi kwa mabwana zako na nikathibitisha kabisa nilivyokunusa, harufu ikawa ni ile ile nilikuwa naitaka mimi. Sasa mimi nimetoka kwa watu zangu kwenda kustarehe, kupasha mwili wangu kidogo. Kama uamini njoo ninuse kidogo.
Yaani na huyo kiongozi ambaye kakuchagua wewe mpaka kakupa hiyo kazi, alikuwa hajielewi kama wewe ulikuwa hujielewi. Angemchagua mtu ambaye ana akili timamu, lakini sio wewe. Wewe inavyoonekana akili mbili zako zimetoka. Afu haujielewi. Sijui hata ilikuwaje mpaka nikaolewa na mwanaume kama wewe.
Yaani unavyoona wewe umekosea. Na mimi hivyo hivyo nimekosea hapo hapo ulipokosea wewe. Naelewana eh? Yaani hapa mke wangu sasa kilichobaki, wewe ushapasha mwili wako na mimi nishapasha mwili wangu. Kinachofuata kwenda ndani tunalala mzungu wa nne. Yaani wewe utageukia huku na mimi nageukia huku. Ngoma draw.
Mzungu wa nne. Yaani kila mmoja na mambo yake. Tusifuatiliane, si ndio?
Sawa, hamna shida. Mimi naenda kumuona shoga yangu hapo.
Yaani unataka uende mara ya pili tena? Yaani mimi sijaenda, wewe unataka urudie tena mara ya pili? Wakuwa na heshima kidogo. Jua kama unaishi na nani humu ndani.
Kwa tutaonana baadaye.
Ah, wewe.